Wanawake wenzangu wa Tanzania wanaonisikiliza, hawa watoto yatima wakati mwingine ni mpango wa Mungu, lakini wakati mwingine sisi wanawake tumekuwa wakatili, tunazaa watoto tunatupa. Tumeona kwenye video wiki iliyopita Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumwadapti mtoto mmoja ambaye ni sisi wanawake ambao tunabeba mimba miezi 9, lakini tunathubutu kwenda kutupa watoto. Nikiwa mjumbe wa pinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kitaifa, nakemea hii tabia ya kutupa watoto, nakemea tabia ya kutelekeza watoto. Mama, umeamua kubeba mimba miezi 9, ukizaa mtoto usitupe. Huyo mtoto ni kiumbe cha Mungu. We mzazi wako angekutupa ungalikuwa wapi? Kwa hiyo nikemee hiyo tabia, si sawa. Tunazalisha wayatima wasio na msingi. Niombe kwamba unapojaliwa shilingi 200 hakikisha unarudisha kwa jamii ambayo unaihudumia, na Mungu atakubariki sana. Hamna kitu kibaya kula peke yako, lakini Mwenyezi Mungu akikujalia, wenzetu wanasema kwamba tufanye kitu kinaitwa corporate social responsibility. Rudisha kidogo kwa jamii. Unajua wewe unakula ubwabwa, unakula nyama, unafanya nini, unaona kwamba si kitu, lakini yuko mtu unapotupa chakula angehitaji ale kile unachokitupa. Kwa hiyo niombe jamii ya Kitanzania wote wanaonisikia kwamba wanapovuna mwaka mzima, at least wakati wa Kwaresma au mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, wajitahidi watembelee watoto hawa yatima. Sisi tumeona kwamba tuje tutembelee kwa sababu yatima hana baba wala mama na yatima hadeki. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa ndo wazazi wa hawa watoto. Kwa hiyo tukubalieni kabisa kituo hiki, sisi tutakuwa ni wazazi wa hichi kituo. Lakini pia niseme kwamba kwa jamii inayonisikiliza, niombe, wamesema hawana nyumba, wamesema hawana nini, kuna shida hapa. Kwa hiyo wote wa Tanzania wanaonisikiliza, tulete mkono, tuwaunge mkono wenzetu hapa kwa kutoa sadaka katika kituo hiki, kwani na Mungu atakujalia mara elfu mara elfu. Mimi niseme kwamba hakuna mtu huwa anaondoka na majumba duniani wala magari wala nini, lakini ukitoa sadaka hii na Mungu atakurehemu huko uendako. Sisi Wakristo tunasema kwamba hakuna dini iliyo bora, inapatikana Yakobo sura ya 1 mstari wa 27, na nukuu kwamba dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu ni hii hapa, kuwatazama yatima, wajane, wagonjwa. Kwa sababu sisi sote tu watu wa Mungu, itafika mahala unasema kwamba nilikuwa duniani, umefanya nini? Umelimbikiza mali, lakini umeshindwa kusaidia watoto kama hawa. Mungu hataweza kukusamehe dhambi hiyo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.